Nikasema ni mtu wa kipekee sana kulingana na ukarimu wake, jinsi anavyoshirikiana na jamii.
Kwa kawaida hii sherehe ni kubwa kwa sababu tunategemea kuwa na watu wasiopungua 1000.
Mimi nasema kijana amefundishwa maadili kabisa ya Kitanzania na yuko tayari kwa ajili ya ndoa.
Cha kufanya ni kulinda ndoa yake.
Tunatakia sherehe njema, wakaishi vyema kwenye ndoa yao.
Na baada ya kufunga ndoa, basi ndoa yao idumu.
Tamzawadia mbuzi.
Natamani tuambie mlikutana wapi, inawezekana mkutana chuo, inawezekana yani ilikuwaje ugumu na nini kuzungumza na
Kwanza cha kwanza tulikutania chuoni. Unaona? Mapenzi yanaanzia mbali.
Ni siku njema sana ya furaha niliyotamani nifikie. Mungu ameamua nizifunge pingu za maisha.
Mwenzangu Grace, pokea pete hii. Mwenzangu Grace, pokea pete hii. Iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu Bernard, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sikia.
Kwa siku hii muhimu kwenu.
Leo hii mnayaanza maisha mapya, maisha ya ndoa mkiwa wawili. Imeandikwa watawaacha wazazi wao na kuambatana na kuwa mwili mmoja. Mungu awasaidie katika safari yenu hii ya ndoa, mtembee naye. Changamoto na magumu mtakayoyapitia yasiwafanye mkamsahau Mungu. Mungu awasaidie katika safari yenu hii ya ndoa, mtembee naye. Changamoto na magumu mtakayoyapitia yasiwafanye mkamsahau Mungu. Hongera,
Hongera kaka, hongera.
hongera,
Hongera Shem, hongera.
hongera
Hongera kaka, hongera.
kwa siku hii.
Kwa siku hii muhimu kwenu.
Kaka yetu hongera,
Hongera kaka, hongera.
shemeji yetu hongera,
Hongera Shem, hongera.
hongera
Hongera kaka, hongera.
kwa siku hii.
Kwa siku hii muhimu kwenu. Muishi kwa furaha na amani,
Kimtegemea Mungu
akawe tegemeo la kweli.
Muishi
Furaha na amani,
Amani mkimtegemea Mungu,
akawe tegemeo la kweli.
mkifanya hivyo
Familia itakuwa bora, kuwa bora, ikiwa ndani ya Yesu itakuwa bora.
itakuwa bora, kuwa bora siku zote mkimtumaini Bwana maishani mwenu,
Upendo na amani vitadumu siku zote za maisha yenu, mtaifurahia ndoa.
vitadumu siku zote. Mkifanya hivyo
Familia itakuwa bora, kuwa bora.
itakuwa bora, kuwa.
Mtazamaji wa Wajina TV, hivi ndivyo hali halisi. Tayari ni mke na mume na wameshaingia hapa. Kwa hiyo ni Mr. and Mrs. Bernard. Kwa hiyo hapa kuna watu ambao wanaendelea kuimba. Natamani kuzungumza hata na mmoja wao kati yao. Mzee, shikamoo.
Wawili. Marhaba, ujambo, hali zaidi. Kwema, hali zaidi.
Naona kwanza mmevaa vizuri na mmependeza.
Hongera, hongera, ndio.
Umependeza kwa gharama kiasi gani?
Wapenzi 42,000.
Pengine gharama hizi mmechangia kila mmoja mmoja au zimetoka wapi?
Hayo tumechangia, tumepewa na mfadhili wetu kwa ujumla.
Hongereni sana. Anaitwa nani mfadhili wenu?
Anaitwa Charles Maweda, anaitwa Joseph Nicholas Masindi.
Ndo ni nani hapa kwenye sherehe hii?
Kwenye sherehe hii, yani ni tuseme ni mkurugenzi wa sherehe hii, halafu ni mtoto hapa wa kwanza kuzaliwa katika familia hii.
Hongera sana.
Asante.
Mamangu naona unatabasamu sana. Mambo?
Poa.
Ulakome. Unajua kina.
Mzima.
Uko vizuri ulimpola.
Niko safi kabisa, niko fiti.
Ulimpola.
Na bora.
Mambo yako vizuri.
Yaani vizuri safi kabisa.
Tunaona maharusi wameshaingia. Una neno gani la kuambia maharusi?
Yaani nakwambia maharusi na wawapa washikamane, yaani wameingia kwenye chama cha ndoa. Kwenye kikundi chetu wameingia kwenye chama ya ndoa. Sasa ninachowaombea waishi maisha mema mazuri ya kumpendeza Mungu. Yaani familia yao imjue Mungu, wawe na familia ya kusali.
Huu wimbo mnaoimba unaitwaje?
Huu wimbo unaitwa wapenzi.
Umesema wimbo unaitwaje?
Hongera, hongera bwana na bibi harusi kwa kufunga ndoa.
Aha. Basi hawa ni waimbaji ambao wanaendelea kutumbuiza tumbuiza. Kuna dada mmoja hapa. Boss, dada umependeza sana.
Asante.
Habari yako?
Safi.
Hongera.
Asante.
Wewe ni nani hapa kwenye sherehe? Ni mwalikwa au ni ndugu?
Mimi ni mwalikwa.
Umependeza sana.
Asante.
Una neno gani ambalo ungependa kuzungumza kwa ajili ya familia hii?
Napenda kuipongeza familia na ushirikiano. Mambo yamefanyika yamekuwa ni mazuri. Chakula kiko cha kutosha. Kwa hiyo mambo kwa ujumla yako vizuri.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Hongera sana, umependeza.
Asante, nashukuru.
Siku ya leo maharusi wetu wanatamani kupata walau maneno mawili matatu ya baraka kutoka kwako.
Kwa kweli mimi naombea maisha mema, watambue kwamba wameingia kwenye ndoa, tena ndoa takatifu. Kuna mengi katika ndoa, kikubwa ni uvumilivu na upendo. Kikubwa upendo ukiwepo, basi kila kitu kitaenda sawa. Mapungufu mengine ni ya kibinadamu.
Moja kati ya mila na desturi ambazo nimezigundua huku kwa Wasukuma ni pamoja na nidhamu na heshima. Hii ikoje? Inaanzia kwenye malezi au ni mtu tu akikaribia kuolewa au akishakuwa mtu mzima?
Yaani hiyo ni kuanzia kwenye malezi. Yaani unazaliwa unakutana na kitu nidhamu kipo. Kwa hiyo hicho ni kipo katika damu.
Binti mwenye nidhamu hasa na mwenye kufuata mila na desturi za hapa Mwanza za Wasukuma anatakiwa awe na sifa gani?
Yaani sifa kuu ni nidhamu.
Vitu Gani ambavyo anaweza labda kupiga magoti, kukaribisha chakula?
Yaani kwa Wasukuma bila goti na maana nidhamu haipo. Yaani kila kitu umepewa unapokea kwa goti.
Wewe ni nani hasa kwenye sherehe hii?
Mimi kwenye sherehe hii ni jirani. Mtoto wa jirani ndio anafunga ndoa. Kwa hiyo nimekuja kuwaunga mkono.
Familia hii unaifahamu kwa kiasi gani na sifa gani na nini?
Familia hii ina sifa ya upendo, umoja na mshikamano. Tuko katika jumuiya moja huko Buswelu. Kwa hiyo tukiwa kama wanajumuiya tumekuja kumuunga mwenzetu mkono.
Na ninazidi tu kuwapongeza na kuwaombea maisha marefu wanangu wadumu katika ndoa yao. Ndio.
Moja kati ya kitu ambacho nimejifunza hapa Mwanza nikiwa natokea Kigoma, nimegundua mzee unaonekana una watu wengi na kila mmoja ameonekana kukusifia.
Ndio. Sawa.
Pengine hii ni kwa familia yako nzima au ni upendo tu ambao wana upendo kwa ajili yako wewe peke yako?
Ni kwa familia nzima. Kwa familia nzima, kwa sababu unajua ili uweze kupendwa na watu uwe karibu nao, shirikiana nao na usijione kwamba mimi ndio mimi na nina kila kitu. Ndio.
Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Masindi Catering and Decoration, napatikana Moshi, Kilimanjaro. Nimekuja kwenye shughuli hii kwa ajili ya kutoa huduma ya chakula na mapambo na keki.
Sitakuwa na maneno mengi kwa sababu nimeridhika na huduma ambayo unaitoa. Pengine kwa watazamaji wa Wajina TV aweze kupata namba yako ya simu kama inaruhusiwa kwa ajili ya kufanya booking na vitu vingine.
Na wakaribisha kwanza wateja, karibuni ikiwezekana. Tunafanya shughuli hizi kwenye shughuli za sherehe, misiba, kitchen party na inner party na sherehe ndogo ndogo, hatuchagui graduation, ubarikio, ni shughuli zetu. Tunapatikana Moshi, wilaya Hai, Lyamungo Research. Namba zetu za simu 0754 65 54 11.
Mimi ndoa yangu nilifungia hapa hapa nyumbani mwaka 2008 tarehe 5 mwezi wa 7. Kwa hiyo hadi leo hii tunavyozungumza niko kwenye ndoa kwa muda wa miaka 14.
Kitu gani ambacho mtoto wako akichukue kwenye maisha yako?
Kwanza upendo. Awe na upendo mkubwa kwa mke wake na mke wake awe na upendo mkubwa kwa mume wake. Maisha ya ndoa ni upendo. Lakini kingine kwenye ndoa lazima mvumiliane. Lazima ukumbuke kwamba uliye naye sio malaika, uliye naye sio mtakatifu, ni binadamu. Kuna muda wote mnaweza mkakosana, na muda wote anaweza akakukosea. Sasa lazima ujifunze kwamba amekosea binadamu na anahitaji kusamehewa na anahitaji kuvumiliwa, kwa sababu maisha hayana siku moja. Maisha yanaendelea. Maisha ya ndoa ni milele. Maisha ya ndoa hadi kitakachokuja kuwatenganisha ni kifo tu. Kama kifo bado, maana yake ndoa bado inaendelea. Hivyo itaendelea hata kama mtakuwa na miaka 200, ndoa ipo.
Na nawaombea maisha marefu na wapate watoto mapacha.
Tupe sifa za mabinti wa Kisukuma.
Sifa za binti wa Kisukuma. Binti wa Kisukuma akiwa anaandaa hata chakula apige magoti mpaka chini.
Nyingine?
Ya pili, binti wa Kisukuma lazima achanje kuni.
Ya tatu?
Ya tatu, binti wa Kisukuma lazima akamue maziwa.
Ya nne?
Ya nne, binti wa Kisukuma lazima aende shambani. Hiyo ndo sifa ya nne.
Inaonekana binti wa Kisukuma ana sifa nyingi sana.
Ndiyo.
Watanzania wote kwa ujumla waje kuoa Usukumani Mwanza.
Ndiyo, karibuni sana makabila mengine waje kuoa kwa Usukumani.
Tupe sifa mbili tu za bwana harusi wa Kisukuma.
Bwana harusi wa Kisukuma. Bwana harusi wa Kisukuma ana heshima.
Ya pili?
Ya pili, bwana harusi wa Kisukuma hawezi kuvaa nguo zisizokuwa za heshima, hawezi kuvaa mtepesho, yani wanaoita mtepesho.
Hizo ndizo sifa za kijana wa Kisukuma.